Tunapewa kazi ya ujenzi, tunaenda kukodi magari. Shirika lina miaka chungu mzima, hatuna hata gari moja ya ujenzi. Nimetoa maagizo tukakopa magari ya nani? Ya Tata. Na wameshalipia na leo wanayachukua. Na kuagiza na wewe wasiana na nani, kama una hela kama nini ukopeshwe, lakini wewe hela unayo. Wakupe taratibu, nataka gari Tata ije hapa. Ile gari ndogo kwa ajili ya kuleta mchanga. Maana hapa mtaanzisha mradi, mchanga mnaenda kununua kwa watu tena, wanawaletea wanawapiga hela. Kwa hiyo nataka kuwe na Tata hapa gari ambayo itakuwa inasomba mchanga. Umeelewa? Na ambayo itakuwa mtu akinunua matofali mnatumia gari yenu. Mnazidi kupata zile pesa.
Mikakati tulionayo ni kuboresha taaluma. Maana tukishaboresha taaluma tutapata wanafunzi wengi, wanafunzi wengi. Kwa kadri tunavyopata wanafunzi wengi, basi ndivyo tutakavyoweza kukusanya fedha, maana vyanzo ni wanafunzi. Kukusanya fedha, tunaendelea kuboresha miundombinu kama mlivyoona. Tunaboresha miundombinu kwa madarasa, nyumba za kukaa watumishi, ili mtumishi naye akikaa mahala pazuri, basi anaweza kufanya kazi vizuri zaidi kwa moyo mmoja. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba tunaboresha miundombinu ya kwetu, madarasa, maabara, nyumba za watumishi, akikaa mahala pazuri aweze kufanya kazi vizuri na tupate fedha na kuendelea kuwekeza tena kuweza kukamilisha hizi ndoto ambazo sasa tunazo. Kuna kwamba shule inapanuka mpaka kuweza kufika kuwa chuo kikuu.